Mja wangu usinitaje ukiwa wewe umedhulumu, kwa sababu ukitaja ukiwa umenidhulumu mimi hukutaja kwa hasira, kwa sababu Mwenyezi Mungu hampendi mwenye kudhulumu. Lakini kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadhkuru llaha fi kulli ahayin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikimtaja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali, kila wakati. Na ndio ukaona katika siri ya yeye Mwenyezi Mungu kuwa ni Mwenyezi Mungu, hata ule alopoza mpaka ulimi, ila neno la Allah aweza kulitaja, kwa sababu Allah halihitaji midomo. Allah lahitaji yule alopoza midomo. Utasikia mtu ulimi wake ni mzito, lakini hakuna mtu ambaye hawezi kusema Allah, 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 hata in kana huwa mashlulun kulliyan, hata yule alopoza mzima, lakini neno la Allah, Allah, Allah amepewa nafasi alitaje. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki mtu aitinde, yani ajikate na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha kwamba kuna siku atakatumtaje zaidi, akatuambia wadhkurullaha fi ayamin ma'lumat, mtajeni Mwenyezi Mungu katika siku maalumu. Ndio hizi siku hizi ambazo kwamba sisi tuko ndani, ni siku za pendekezwa sana kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku za pendekeza sana kufanya ibada. Lakini hatari ya siku kama hizi, na wewe uishi ile hali ya kuwa ni qati'ur rahim, umekata kizazi, haitakufalia kitu kufanya sadaka, haitakufalia kitu kufunga, haitakufalia kitu kutoa, kufanya amali ya khairi. Qati'ur rahim mal'unun wa imata wasata al-Kaaba, mwenye kukata kizazi analana hata akafa ndani ya Al-Kaaba, sio shibu, ndani ya Al-Kaaba. Nasallallahu salamata wal afia. Hakuna kitu kibaya kama kukata kizazi. Innaha alhaliqa la aqulu tahliqu ash-sha'r bal yahliqu ad-din, bal tahliqu ad-din, yanyoa dini, ukawe kipara katika dini. Haijakuwa mtu ana kichwa lakini akina nyele, bwana kichwa anacho lakini kipara, hana nyele. Na kuna watu vipara hawana dini na waswali, kwa sababu ikiwa wewe umegombana na mtu tu wa kawaida, swala zako hazitakabaliwi. Je, ukigombana na familia yako? Hajatambua hizi siku tukufu mtu ambaye kwamba yeye akalia nyumba ya dhulma, akalia nyumba ya mirathi, akalia mali ya watu, anyanyasa, apokonya, ana dhulma kila aina. Huyu hizi siku tukufu hizi hajajua utukufu wake. Kwa hiyo hizi siku ni muhimu sana turudishe raddul madhalimi, turudishe dhulma, kukithirisha tauba, kukithirisha istighfari, kukithirisha sala ala nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kukithirisha sadaka kwa aina zote mbili, sirran wa alania. Sadaka ya siri, na hapa tukosea, sadaka ya siri ni umpe mtu, mtu asijue kama umempa, asijue yatoka kwako. Sio bwana mmekupa lakini usinitaje, lakini umeshajitaja kwenye nafsi yake. Hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, mkono wako huu usijue umetoa nini wala umempa nani. Hii sadaka ya siri, watu wengi huona sadaka ya siri ni umpe mwingine asijue, ni mpe wewe unayempa asijue kwa wewe umempa. Fanya bidii kivyovyote umfikishie na yeye asijue kuwa ni wewe umemfikishia. Hiyo ndio sadaka ya siri. Kadhalika kuna siku twaitarajia, siku ya Arafa.
Siku tukufu hii, ma min yawmin ru'ya shaitanu ahqara wala adhara mithlu yaumi Arafa, hakuna siku ameonekana shetani mnyonge dhaifu akichukua mchanga akijimwagia sema nimefanya kazi ya bure kama siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni sunna kwa ambao hawako Arafa wafunge siku ya Arafa, mwezi tisia, sawa mwezi tisia wa kule au mwezi 8 wa kwenu. Na wanazuoni nasu fil kutub yusannu an yasuma thaminahu wa tasi'ahu, ni sunna kufunga siku ya 8 na siku ya tisia. Tasema zamani ila wasema henda ikawa habari zimetoka tofauti tofauti, lakini sasa mtu ajua mahala fulani tisia ni mahala fulani, lakini tisia pengine henda kule wen tisia kwako ikawa 8, ufunge tisia 8 yako kwa kuwafikiana na wao tisia, na ufunge tisia yako kwa kuwafiki wewe ni tisia. Na haya ni masala hayana zita, hayana ugomvi. Atakao faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi. Atakao kutoa idi mwanzo sawa, atakao kutoa idi pili sawa. Huwezi kumwambia mtu ambaye kwamba hakuwezi, sikiza ili neno, huwezi kumwambia mtu ambaye kwamba yeye ametoa idi na mwandamo wake amekosea. La, kama huwezi kumkosesha ambaye kwamba yeye atatoa idi kufuata wengine kwa popote, wengine popote, huwezi. Ni masala ikhtilafia, la yunkaru almukhtalafu fihi bal yunkaru almujtamau alayhi. Kaida yasema huwezi kulikanusha jambo ambalo kwamba lina ikhtilafi kwa wanazuoni, waweza kulikanusha jambo ambalo kwamba wanazuoni wote wameafikiana, na hakuna itifaki ya wanazuoni wote kwamba ni lazima watu wafuate mwezi wa mahala fulani, hakuna. Bali ikhtilafu iliyoko kwamba watu waweza kukhtalifiana, lakini lenye nguvu ni kwamba kila mtu aangalie sehemu yake, lakini hakuna kutiana makosa. Siku ya Arafa ni muhimu sana, na umuhimu wake, wengine hufunga siku ya Arafa, lakini wakasahau kwamba siku ile ya Arafa ni siku ambayo kwamba ndio yatakiwa ikithirishwe zaidi dhikrullah. Kwa hiyo jitahidi ile siku ya Arafa wewe kama waweza kujipa ofu jipe siku moja basi, huwezi wewe hata siku moja huwezi kujipa ofu, jifanyie mgonjwa, ni mgonjwa wa kazi, ni mzima wa kumtaja Mwenyezi Mungu, ili uihuishe hii siku kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumlilia Mwenyezi Mungu, kwa kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu. Katika hadithi al-Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu yattali'u ala ibadihi, usiku huu tena huangalia waja wake, kisha fayatabaha bihimul malaika, akawa yeye atajifakhiri kwa malaika, undhuru ila ibadi jauni shu'than ghubra, angalieni waja wangu wamenijia mimi wachafu wachafu, hawana lengo ila ni mimi. Ushhidukum anni ghafartu lahum, mimi nawashuhudilia kwamba nimewasamehe wale walioko huko, na sisi pia hatukosi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa kuhusu saumu ya Ashura asema ahtasibu ala Allahi an yaghfira as-sanata almadhi, natarajia saumu ya Ashura imfutie mtu madhambi aliyotangulia. Lakini alipoulizwa saumu ya Arafa asema ahtasibu ala Allahi an yaghfira lahu sanata almadhiya wal atiya, kwa sababu hii ni saumu Muhammadi, ile saumu Musawi, ile saumu yafungamana na Nabii Allah Musa mwaka mmoja, lakini saumu ilipofungamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam imekuwa msamaha miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka uliokuja. Istambata al-Imam Shafi'i, Imam Shafi'i ametoa istinbati katika hadithi ya Arafa kwamba ni dalili anayefunga Arafa hatakufa mwakani. So utasamehewa mwakani, utapataje msamaha mwakani na wewe utakufa? Hapa watu watafunga kwa ajili ya hili. Ogopa usikose saumu ya Arafa.
Ni dalili kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema atasamehewa mwaka huo uliofunga wa Arafa uliopita mwaka mzima na mwaka utakaokuja. Sasa mwaka utakaokuja huwezi kusamehewa mpaka uishi. Sasa ni dalili kubwa, Imam Shafi asema kwamba anaifunga Arafa ni dalili kuwa ataishi, kwa hii mujibu wa hii hadithi. Lakini masala si wewe usipiganie kuishi, pigania kufutiwa dhambi, pigania kufutiwa dhambi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam haikupokewa kuwa hakufunga Arafa ila siku alipokwenda kusimama Arafa wakati wa Hajjatul Wadai, yeye hakufunga, lakini miaka yote alikuwa akifunga wakati yeye hakwenda hija. Usikose, usikose hii siku kuifunga, na usikose kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na usikose kuangalia majirani zako wale ambao kwamba ni madhaifu. Sio ujinunulie mahanjumati wewe ukaata majirani wahangaika, ukaata majirani wateseka, ukaata majirani waumia kwa harufu za vyakula vizuri. Ni siku muhimu sana. Wajua hakuna amali ziko aina mbili. Kuna ibada zaitwa ibada kasira na ibada mutaaddia. Ibada ukiifanya utaifanya wewe peke yako, na kuna ibada nyingine ukiifanya ni faida kwako na mwingine kama sadaka. Na ibada yoyote ambayo kwamba ni mutaadia ni bora kuliko ibada kasira, ibada yako wewe peke yako. La, hata watu wakasema lao ungekuwa ukifunga huwezi kumnufaisha mwingine, lakini ikiwa hukufunga utaweza kuwasaidia watu. Bora kutofunga usaidie watu kuliko ufunge huwezi kumsaidia mtu. Lao kutatakikana jambo au kuna msaada, umeingia majanga, lazima takana mtu mwenye afya kusaidia kuokoa watu, na wewe ukasema mimi nafunga. Hey, kula wewe. Ibada ya kusaidia watu ni bora zaidi kuliko ibada ya kujisaidia wewe mwenyewe. Na ndio kaona Mtume swalla sallam asema ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnasi, watu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu ni wale wenye manufaa zaidi kwa watu. Kuna watu hawajui kunufaisha watu, na ikiwa wako manufaa yao kunufaisha vinyozi tu kwa vitu vao, basi kuwa na manufaa na hatari wewe basi iwe madhara kwa watu. Anfa'uhum linnas. Na hadithi nyingine asemaje? Alkhalqu kulluhum iyalullah wa ahabbuhum ila Allahi anfa'uhum liiyali, waja wote alatun ala Allah, ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anaipendwa kwa Mwenyezi Mungu ni yule atakayekuwafaa waja wake. Kwa kiasi chako cha kunufaisha waja wenzako ndio kiasi cha mahaba. Man kana inda Allahi anfa fahuwa inda Allahi arfa, biqadri naf'ika linnasi huwa qadru raf'ika inda Allah. Kwa kadri ya kunufaisha wenzako ndio kadri ya cheo chako kwa Mola wako. Iangalie wewe una manufaa gani kwa wenzako. Subhanallah, kuna waja hawajui kunufaisha wenzao, ni madhara tu wao. La, siku hizi ndo siku muhimu. Tahadhari kumuudhi mwenzako, tahadhari kumvunjia heshima mwenzako, tahadhari kumkosea mwenzako, tahadhari kugombana na mwenzako. Kuwa ni manufaa kwa wenzako ili uwe ni kipenzi kwa Mola wako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.